DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mie John Juma, tukianza na muktasari. Wizara ya afya ya Gaza yasema mashambulizi ya Israel yamewaua watu 71 kusini mwa Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden afanya mazungumzo na mjane na binti wa marehemu Alexei Navalny. Na bingwa wa mbio za marathon duniani Kelvin Kiptum kuzikwa leo Ijumaa nchini Kenya. Habari kamili. Gaza. Maafisa wa Wizara ya Afya Gaza inayosimamiwa na wanamgambo wa Hamas wamesema mashambulizi ya Israel yamewaua watu 71 kusini mwa ukanda huo jana Alhamisi. Hayo yameripotiwa wakati kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh akiondoka Misri baada ya kufanya mazungumzo na maafisa wa taifa hilo kuhusu uwezekano wa makubaliano ya usitishaji vita kwa ubadilishanaji wa mateka wa Israel walioko mikononi mwao na wafungwa wa Palestina walioko magereza ya Israel kuachiwa huru. Wanadiplomasia wa Ulaya wamezidisha miito yao ya kutaka mapigano yasitishwe kama tahadhari dhidi ya mzozo wa kibinadamu unaozidi kuwa mbaya ukanda wa Gaza. Vita vya Gaza vilianza baada ya Hamas kufanya shambulizi baya kusini mwa Israel na kuua watu 1200 na kuwashika mateka wengine 250. Israel, Marekani, Umoja wa Ulaya miongoni mwa mataifa mengine huliorodhesha Hamas kuwa kundi la kigaidi. Valencia, Uhispania. Watu wanne wameuawa kwenye mkasa wa moto ulioteketeza jengo la orofa 14 mjini Valencia, mashariki mwa Uhispania. Hayo yamethibitishwa na naibu mkurugenzi wa huduma za dharura jimbo la Valencia, Jorge Suarez Torres. Lakini kuna hofu kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka zaidi. Vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa watu 15 wanaoaminiwa walikuwa kwenye jengo hilo hawajapatikana. Wataalam wamesema jengo hilo lilijengwa kwa vifaa ambavyo vinashika moto kwa haraka, hali inayoelezea kusambaa kwa kasi kwa moto huo ulioanza jana jioni. Manusura 14 walifikishwa hospitalini wakiwa na majeraha ya moto ya viwango tofauti tofauti, akiwemo mtoto wa miaka 7. San Francisco. Rais wa Marekani Joe Biden hapo jana Alhamisi alifanya mazungumzo ya faragha na mjane pamoja na bintiye marehemu Alexei Navalny mjini California. Mkutano huo umefanyika huku utawala wa Biden ukisema utatangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi kufuatia kifo cha kiongozi huyo wa upinzani wa Urusi.
Morning I had the honor of meeting with Alexei Navalny's wife.
Asubuhi hii nilipata heshima ya kukutana na mke wa Alexei Navalny na binti yake. Kusema aliyodhahiri, alikuwa mtu mwenye ujasiri wa ajabu. Tutakuwa tukitangaza vikwazo dhidi ya Putin ambaye alihusika na kifo chake kesho. Lakini jambo moja ambalo waliweka wazi kwangu ni kwamba Yulia ataendelea na mapambano.
She's going to continue to fight.
Timu ya Navalny inasema mkosoaji huyo mkubwa wa Rais Vladimir Putin aliyekuwa na umri wa miaka 47 aliuawa. Mkutano wa San Francisco ulijiri wakati kule Marekani ikiunga mkono juhudi za mamake Navalny za kutaka kukabidhiwa mwili wa mwanawe, jambo ambalo maafisa wa Urusi wamekataa siku kadhaa tangu alipokufa gerezani. Mama wa Navalny amesema ameuona mwili wa mwanawe na kwamba anapinga shinikizo kubwa la mamlaka kumtaka akubali mwanawe azikwe kisiri bila umma kushuhudia. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Eldoret, Kenya. Mazishi ya bingwa wa rekodi ya dunia ya mbio za marathon nchini Kenya Kelvin Kiptum yanafanyika hii leo Ijumaa baada ya mwanariadha huyo aliyekuwa na umri wa miaka 24 kufariki katika ajali ya gari. Rais wa Kenya William Ruto na rais wa chama cha riadha duniani Sebastian Coe wanatarajiwa kuwa miongoni mwa waombolezaji watakaohudhuria mazishi ya Kiptum. Kelvin Kiptum atazikwa Naiberi karibu na mji wa Eldoret magharibi mwa Kenya katika eneo la bonde la Ufa. Serikali inajenga makazi mapya kwa ajili ya familia ya shujaa huyo wa taifa la Kenya. Kocha wake raia wa Rwanda Gervais Hakizimana aliyekuwa na umri wa miaka 36 na aliyefariki pia katika ajali hiyo alizikwa katika mji wa Kigali siku ya Jumatano. Dakar. Rais wa Senegal Macky Sall amesema ataachia madaraka ifikapo Aprili 2, wakati ambapo muda wake utakuwa unamalizika.
Hata hivyo, kiongozi huyo hakutangaza tarehe ya uchaguzi. Sall anakabiliwa na shinikizo la kupanga tarehe ya kupiga kura baada ya kuchelewesha uchaguzi uliotarajiwa kufanyika Februari 25, hali iliyosababisha mgogoro kwa wiki kadhaa. Huku kukiwa na mvutano wa kijamii na kisiasa, rais wa Senegal amesema hatotangaza tarehe mpya ya uchaguzi mpaka baada ya mazungumzo ya kisiasa yanayotarajiwa kuanza wiki ijayo, ambapo Sall atafanya majadiliano Jumatatu na Jumanne na wagombea urais na wahusika wengine wa kisiasa na kijamii nchini humo. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.